Salamia watu wa Machakos tukiendelea.
Haya, Machakos oye! Wamama oye! Vijana fire! Wazee oye! Basi mimi najua tumekuwa mkiniona kwa mitandao, si ndio? Nimeona wapi wapi, lakini leo mmeniona live, si ndio? Na ni watu wazuri sana, kwa sababu tumekuwa tukitembea katika taifa la Kenya. Tulianzia kule Western Kenya, tukatoka kule Busia tukapiga yote, tumekuwa kule Trans Nzoia tukapiga yote, tumetoka kule Vihiga tukapiga yote, tumekuwa Kakamega County tukapiga yote, tumekuwa kule Bungoma tukapiga yote, juzi tumekuwa kule Kwale tumepiga yote, tumekuwa kule Kilifi County tumepiga yote, tumekuwa kule Mombasa tumepiga, tumekuwa kule Voi, Taita Taveta. Sasa nasingepita hapa kabla sijakuja hapa Machakos ili ya kwamba kuwasalamia, kwa sababu tuko na ajenda ya kuleta vijana pamoja, na nyinyi mnajua kazi ya kuchagua viongozi tumeachia wamama. Wamama ndio tumeachia kazi sana, ndio unaona most of the time viongozi wana focus kwa wamama, lakini when it comes to the issues about the job opportunities and employment, unapata vijana ndio wako na mashida mingi sana. Vijana ndio wana kazi, vijana ndio wako na mahitaji ya kusomesha watoto, na hiyo ndio nguzo ya any economy of a given a prosperous nation. Lakini majority vijana wamesalaulika. Hiyo ndio tumeanza kuhamasisha vijana ili vijana wakuwe na sauti moja, vijana wakaweze kuongea na vijana wakuwe na ma IDs, ili ya kwamba ikifika 2027 vijana wakuwe pia, they must be part and parcel in decision making of electing the right leaders who can stand in the gap when it comes to the election 2027. Na hiyo ndio hali ambayo tumekuwa tukiendeleza, lakini muhimu sana, sisi kama vijana tumeona ya kwamba nchi yetu ya Kenya tumekuwa na ile wakati wa Moi na tukakuja tukakuwa na wakati wa Kibaki. Wakati wa Moi Kenya ilikuwa an industrial country. Wakati umekuwa na makampuni mingi ilikuwa kila mahali, na wakati huo ulikuwa unapata kila kitu, tulikuwa hatukuwa tuna import Kenya kutoka nje ya Kenya. Lakini leo hii uongozi ambao huko ni uongozi wa kuimport vitu kutoka nje ya Kenya, kwa sababu we are not competitive enough. Ndio umesikia juzi Wabua akisema young people they are bitter. They are bitter kwa sababu leo hii tunasema tajiri anasomesha, pia maskini anasomesha, na wote wanataka zaidi ya vijana milioni 4 wanataka kazi, na hizo kazi hazipo. Ndio unaona wanasema watoto wetu wanaenda, wasichana wanatesekea kule Saudia kwa sababu wameenda kutafuta green pasture. Wengine wameacha mabwana zao kwa sababu wanateseka. And yet we can create job opportunities katika nchi yetu ya Kenya. Ndio mimi sasa tukasema we must have a country ambayo inaangalia the future generation ya nchi yetu ya Kenya, kwa sababu uongozi huko unasema watoto waende wafanye kule nje kazi, and yet we can create job opportunities hapa. Hata Moi masomo hakuwa ameenda sana, lakini alijua importance ya manufacturing, importance ya industrialization, ndio Kenya ilikuwa inaenda mbele. Tukakuja tukakuwa na wakati wa Mwai Kibaki wakiwa na mheshimiwa wenu Kalonzo hapa, wakakuwa na Vision 2030. Na hiyo vision kwa sababu walijua pale ambapo tunataka kwenda, lakini ule uongozi ambao huko haujui mambo ya vision, mambo ni leo, and that's why wamekuja siku hizi tuko na kitu inaitwa finance bill, ya kwamba kila mwaka tuko na tension mambo na finance bill, na hiyo ndio vitu ambazo zina discourage investors kukuja katika Kenya because it is inakuwa speculative, whereby they don't know whether the finance bill will favor them or will not favor them. Na hiyo ndio unaangalia nchi ambazo zimegrow kama Amerika ziko na finance bill inakuja kwa term ya miaka 4 mara moja, lakini sasa viongozi wetu hawataki kuona hiyo, and that's why unaona most of the investors wametoroka hapa. Tuko na nchi ambayo Kenya tumebarikiwa sana. Ukiangalia hapa Ukambani muko na ile kitu ambayo inaitwa clinker ambayo inaleta mambo ya simiti ikuwe chini, lakini unapata ya kwamba the leadership that is there is not tapping on those opportunity ili ya kwamba it become a blessing katika nchi yetu ya Kenya hapa.
Na ukiangalia uongozi ambao pia huko hauangalii mambo, tuseme huu mwaka tume create this job opportunities namba fulani, ili ya kwamba tunajua kila mwaka watoto wana graduate from the universities, wengine wamefanya diploma, wengine wamefanya certificate, but no one is talking about that. Ndio unaona kama hatutakuwa na viongozi ambao wanaweza angalia and address this issue in the next 30 years, Kenya will be a hopeless country. Na hiyo ndio imefanya mimi kama Peter Salasya ambaye nilichaguliwa kama sina chochote, sina nyumba, sina bibi, sina mtoto, yote. Sasa mimi nilikuwa nawaambia watu ambao walikuwa tuna compete, wanasema wewe uko na milioni 100 ya kuwa mjumbe. Mimi nawaambia pana, mimi sina kitu chochote, lakini nimemwagiwa mafuta kutoka kule, kama ule Daudi alimwagiwa mafuta na ikatiririka na Samueli. Nikawaambia mimi ambaye mnaita mwendawazimu, ule ambaye mnaita kwamba hana pa kulala, ndiye atakuwa mjumbe wenu. Na nikawaambia wakati mtakuja kunichagua, in the next 2 years Mumias itakuwa inafanya kazi. In the next 2 years itakuwa nimenyorosha mambo ya development hapo Mumias mpaka mshangae ulikuwanga wapi, kwani ulikuwa ulichelewa kuzaliwa ukuwe mbunge. Hiyo ndio inasema, inaniambia kwamba hii pia nimepata ndoto ya kwamba we can make Kenya to be a great country. Umeona juzi tumekuwa na ule kijana anaitwa Burkina Faso, anaitwa Traore, kijana mdogo wa miaka 33, lakini kwa muda mchache, within 1 year or 2 years, kijana amefanya Burkina Faso imeheshimika katika dunia yote mzima. Lakini hapa Kenya wanataka kuambia before ukuwe president ukuwe miaka 50, miaka 50, miaka 50, au 90. Sasa unaangalia, unajiuliza swali, sisi na hata watu wanajua mtu anakuwa active wakati unakuwa kwa miaka 35 kwenda mbele, hapo ndio unafikiria na ideas na kuimplement ili ya kwamba Kenya iende mbele. Sasa hiyo ndio imefanya sisi tuanze kutembea kama vijana, because niko na vision ya kuona kwamba Kenya isibaki nyuma, na najua vijana wengi hawana mbele. Sasa mimi nataka niulize vijana hapa Machakos, mnaniruhusu niunganishe vijana wa hapa Machakos wote ili tuongee na sauti moja, na vile walivyokuwa wanatudharau wakati kwa natafuta ubunge, sasa wameanza kutudharau, lakini tuko na Mwenyezi Mungu ataendelea kutuongelesha nyinyi kwa roho zenu. Na kama mtasema for the first time you want a young leader who will transform this country, na wale wengine kama wanaona hawataweza, Peter Salasya atakuwa pale. Na mimi nitakuwa pale. Na unajua nashangaza watu. Juzi nilianzisha hii maneno, wakasema ho, huyu kijana huyu, ho, sijui ya nini amekuja nini, sijui na mfano. Nikaenda wakasema oh, Conte. Nimeenda huko sijui amepatiwa nani. Sasa hiyo wanasema oh, anasapotiwa ati na serikali sijui ni hakuna. Ni kwa sababu niko na vijana wenzangu wako hapo watawasalamia, ambao wako na vision kubwa sana ya kwenda mbele. Jaribu kuja ongelesha.
Wasimame hapo waongeleshane sio tuwajue sasa. Hadi mara moja hajamaliza.
Na